Karibu sana katika sehemu ya 42 ya simulizi yetu nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kijogoo anayepatikana kwa simu nambari 0757 238304 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 505163. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na ile ya Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kabisa kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Tulisha pale ambapo Richard amerudishwa nyumbani na maisha ilibidi yaendelee. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Maisha yaliendelea kwenda mbele huku Richard akiendelea kuuguza vidonda vyake. Maisha wanaweza kuyaona matamu sana kama kwako hujawahi kufikiwa kabisa na shida au matatizo. Lakini neno msamaha ukilitumia vibaya linaweza kukuletea matatizo katika maisha yako yote, na mpaka ukafikia hatua ya kusema dunia ni chungu kama shubiri. Ilikuwa ni mida ya saa 2 kamili za usiku. Polisi walikuwa wamefika nyumbani kwa yule Mwarabu kwa lengo la kumshika Yasinta. Tayari walikuwa wameshafanya upelelezi na kuona Yasinta kahusika, lakini walipofika pale nyumbani walikaribishwa vizuri sana baada ya kujitambulisha kwamba wao ni polisi na wamekuja kumkamata Yasinta. Papo hapo Mwarabu yule alitoa pesa nyingi sana kama milioni 50, kisha kawakabidhi wale askari, wakapokea na kuondoka zao. Kwa nini lakini sheria hupindishwa sababu ya pesa? Haki iko wapi? Uko wapi usawa kwa watu wote? Kwa nini pesa mnaifanya iwe juu ya sheria? Masikini anakosa haki yake, anazidi kunyanyasika, lakini vyombo husika vimeweka maslahi yao mbele kuliko taifa. Yasinta aliona kwamba yeye kashinda na atazidi kumtafuta Richard kwa mara ya pili tena kujua anaendeleaje, na atazidi kumtafuta Richard tena kwa mara ya pili kujua anaendeleaje na majeraha yake. Yasinta alitumia nambari za simu mpya ambazo Richard hazijui, ndipo akampigia Richard huku akimwambia, "Samahani Richard, nina barua yangu, naomba nilete unisomee. Alafu nataka nizae na wewe watoto wawili. Nakupenda sana. Ni mimi mke wako Yasinta." Zote hizo zilikuwa ni kejeli kwa kijana Richard, maana Yasinta anajua kabisa kwamba Richard ni kipofu, hana uwezo wa kuona tena. Haikuishia hapo, aliendelea kusema kwamba nataka azae na Richard. Wakati huo anajua kabisa Richard hana uwezo tena wa kumpa mwanamke ujauzito. Richard aliumia sana baada ya kuyatafakari maneno yale ya Yasinta. Yaliweza kumkumbusha mbali sana kipindi akiwa mzima na mwenye afya njema kabisa. Ama kweli maumivu ni sawa na jela. Yaani unakosa furaha pamoja na uhuru katika nafsi yako. Unaweza kujiona uko kifungoni miaka yote ya maisha yako. Maumivu ni sawa na shimo. Maumivu hasa katika mahusiano ukiingia, maumivu hasa katika mahusiano ukiingia kutoka ni kazi ngumu sana. Uaminifu tu ndio silaha ya kusaidia usiingie katika shimo hilo la maumivu. Maumivu ni sawa na jeraha. Maumivu ni sawa na kilema cha kudumu kabisa. Yaani maumivu ni sawa na kupoteza fahamu au kifo kabisa. Maumivu ni sawa na upweke wa milele usiokoma. Richard, uchovu pamoja na usingizi vilimshinda nguvu kabisa. Akaona ni bora pumzishe mwili wake, uliojawa na makovu karibia kila sehemu ya kiungo chake cha mwili. Ilikuwa ni usiku sana, ndipo Richard akapiga magoti kisha akaanza kusali. Ewe Baba mfariji, muumba wa mbingu na dunia, nitazame mwanao jinsi ninavyotisha. Yaani makovu ndiyo yamekuwa mapambo katika mwili wangu, japo najua hata mimi sijakamilika mbele zako Baba. Nakitamani kifo Mungu, nione huruma mimi mwanao. Hebu tazama ulimwengu unavyoniadhibu. Sijui hata ni kosa gani kubwa nililotenda ambalo sistahili kusamehewa mpaka niendelee kuyapitia mateso haya yasiyo na mfano wala kipimo. Nione huruma mwanao, nateseka. Tazama sasa vidonda vinavyotoa harufu mithili ya mzoga. Napoendelea kuwa hai, mateso yanazidi kuongezeka. Dunia, ah, dunia, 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 nione huruma dunia. Nimeteseka sana hapa duniani, yatima mimi nisiye na ndugu. Baba wa mbinguni, nipunguzie haya mateso, naumia sana. Basi naomba unizawadie kile kifo katika hali ya utulivu, ili mimi nikapumzika katika mavumbi ambayo ulituahidi tutarejea huko. Baba. Hatimaye Richard alisinzia katika hali ya upole kabisa ya kukata tamaa dhidi ya kuendelea kuvuta pumzi. Hakika binadamu tumeumbiwa matatizo ili maisha yaweze kuendelea, lakini matatizo yakizidi kuwa mengi, basi hata mwili huwa unadhoofika. Jua lilianza kuchomoza ikiwa na mvuto wa hali ya juu na kuleta neema kwa wakazi wa jiji la Mwanza, kwa sababu siku hiyo kulikuwa na hali ya ubaridi sana. Kwa hivyo baada ya jua hilo tu kuchomoza, watu walifurahi sana. Ilikuwa ni majira ya saa 1:30 hivi za asubuhi. Yasinta alikuwa amepata taarifa kwamba Richard anaendelea vizuri kabisa, lakini kuendelea vizuri kwa Richard kulipelekea Yasinta ajisikie vibaya sana, kwa sababu alijua kwa unyama ule wa mara ya mwisho aliyomtendea, basi Richard angefariki kabisa. Yasinta akawaita Waarabu watano ambao ni rafiki zake wa yule mpenzi wake, kisha akawakabidhi sindano zenye sumu kali ndani yake ambayo ukichoma tu miguu inaishiwa nguvu na kuoza kabisa. Basi baada ya kuwapa sumu ile, akawaambia waende nyumbani kwa Richard wakamdanganye kwamba wao ni Waarabu wametokea nchini Oman kwenye shirika la kuwasaidia vijana wenye matatizo mbalimbali, na kisha kubali tu wamchome hiyo sindano bila huruma. Basi wale Waarabu wakakubali, wakaianza safari ya kuelekea mitaa ya Mabatini alipokuwa akiishi Richard. Ilikuwa yapata ni saa 10:30 za jioni. Richard alikuwa amepumzika katika chini ya mwembe uliopo katika nyumba hiyo aliyokuwa anaishi. Basi yule kijana anayeuza duka la Richard alikuwa na yeye kafika kutoka kazini. Hata dakika moja haikupita akaona Waarabu watano wanaongozana pale kilipo chumba chao. Walipofika aliwakaribisha ndani kwa ukarimu hali ya juu sana. Ndipo Mwarabu mmoja akaanza kuzungumza. Samahani, tumekuja ghafla bila hata taarifa, lakini tumekuja kwa lengo zuri tu. Sisi tumetokea Oman, tunafanya kazi kwenye shirika la kusaidia vijana wenye matatizo mbalimbali, na hapa tulipo tumeambatana na daktari bingwa wa macho. Kwa hivyo tumepewa taarifa kwamba kuna kijana yuko hapa ana matatizo hayo ya kutokuona kabisa. Yaani kabla hata Mwarabu huyu hajamaliza kueleza, Richard akamkatisha huku akisema, jamani, huyo Richard mwenyewe ndiyo mimi hapa. Karibu sana. Kweli Mwenyezi Mungu kayasikia maombi yangu. Kumbe naenda kupona sasa Na vile saizi nimenunua nyumba, nikipona nitaishi kwa furaha sana jamani. Naona kama mnachelewa, anzeni kunitibu. Maumivu niliyopitia yabaki kwa historia, yaandikwe kwenye vitabu, yaje yasomwe na vizazi vijavyo.
Basi yule Mwarabu aliyekuwa amebeba ile sindano alianza kujiandaa vyema kabisa, huku Richard naye akiwa na shauku kubwa ya kupata huduma. Basi Mwarabu yule akamwambia Richard, hebu inua mguu wako ili nikuchome hii sindano, halafu baada ya wiki moja tunakuletea dawa nyingine ili uweze kupata kuona kabisa. Richard aliinua mguu wake haraka, hakutaka kupoteza muda tena. Basi yule Mwarabu alimchoma Richard ile sindano maeneo ya kwenye paja. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 45 ya simulizi hii nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Je, nini kiliendelea baada ya Richard kuchomwa ile sindano iliyosemekana kwamba ukichomwa tu miguu yote inaanza kuoza? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ndani ya Yasinta Waniliza. Lakini asante sana sana kwa komenti zako ambazo naziona una komenti, na ni kuahidi kwamba tu tutaendelea kuwa pamoja na maombi yenu ya kurudisha mzimu yanafanyiwa kazi, na bila shaka muda si mrefu mzimu utaanza kurejea. Asante sana sana, mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ijayo ya simulizi hii nzuri kabisa iitwayo Yasinta Waniliza.